Amani ya Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi iwe nawe mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV pote ulimwenguni. Ni sauti ya nabii na unguruma kutokea nyikani, Juma J Masuku. Mpendwa mtazamaji, na kukaribisha kuweza kufuata kipindi chetu cha siku ya leo ambacho kitakuwa ni kipindi cha majonzi, kipindi cha maombolezo ambao tunamuomboleza aliyekuwa mheshimiwa mbunge wa taifa Kaliba Mulanga Pardon, ambaye kwa leader kwa mrazi alikuwa leader wa tarafa la Fizi, kwa sasa ni hayati. Na ni leo tariki 2 mpendwa mtazamaji ya mwezi huu wa 8 mwaka 2024 ndipo umati mzima wakaaji wote wa tarafa la Fizi na wale wa mji wa Baraka kwa upekee wamejielekeza katika bandari ya kata ya Aibaz kwa ajili ya kuweza kupokea mwili wa hayati Kaliba Mulanga Pardon ambaye alifariki mjini Kinshasa 18 Julai mwaka 2024. Mpendwa mtazamaji, na mazishi yake yatakwenda kufanyika siku ya kesho pa Fizi Center, makao makuu ya tarafa, ya tariki 3 Agosti mwaka huu tunaho. Ambaye na set kamera kwa upande wa nyuma ni PW Lonja. Na mpendwa mtazamaji, endelea kufata mapokezi yote yaliyofanyika mwanzo hadi mwisho, toka bandari hadi pale ambapo mwili utakwenda kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti hapa mjini Baraka katika hospitali kuu ya hapa Baraka. Utakwenda kufata mahojiano tofauti tofauti na watu mbalimbali, na pia utakwenda kushuhudia viongozi wa serikali, utakwenda kushuhudia wabunge wa taifa kama vile wa jimbo ambao wamekusanyika hapa mjini Baraka kwa ajili ya kusindikiza mwili wa hayati Kaliba Mulanga Pardon. Karibu mpendwa mtazamaji, na endelea kufata matangazo yetu ya siku ya leo ambayo ni ya maombolezo. Kama kuambia mpendwa mtazamaji kwamba siku ya leo itakuwa ni siku kubwa kwa watoto wa Fizi ambao wamejikusanya hapa bandarini ya kata ya Aibazi kwa ajili ya kupokea mwili wa aliyekuwa mbunge mheshimiwa wa taifa Kaliba Mulanga Pardon. Hivyo mwili tayari umewasili mpendwa mtazamaji, na hapa kumekusanyika viongozi wengi sana wa kiserikali, wabunge wengi wa taifa na wale wa jimbo, wote wamekusanyika kwa ajili ya kupokea mwili huo. Na tazama watu wa Baraka wote na Fizi kwa ujumla wameweza kukusanyika kwa ajili ya kupokea mwili huu hapa mjini Baraka, ambapo siku ya kesho ya tariki 3 utajielekeza hapa Fizi Center, makao makuu ya tarafa, kwa ajili ya mazishi.
Nya hobe. Bitolo bya Bubembe na ndike cha Bubembe chake anyamweko wobe hochochi wa mwitete lyobe, itete lya bashi olocha wobe. Babondo mweko wobe oelele olalo alembe. Babondo mbole nganyobe mpaka yeshia.
Na mwili huu mnajua kama imekuwa siku isiyokuwa ndogo tangu mtu atuache, na ameweza kulindwa katika hali ya kizungu ili mwili usiharibike. Na kwa kuona amesafiri distance kubwa bila kupata ile madawa ya kuweza kulinda mwili, ameweza kufika Bukavu, amefika Goma, Bukavu, Uvira, vile vile amefanya distance ya Baraka, Uvira Baraka, na Baraka wamefika mida hii ambayo joto imekuwa kali, kofia formole ambayo imo ndani ya mwili wake. Imeonekana vizuri mwili wa marehemu tuhifadhi kwa muda huu kwenye morgue, eneo ya baridi, ili kesho sasa mambo yote yapate kuendeshwa na mwili upelekwe mahali ambako utalazwa pale kwetu Fizi. Hiyo ndio habari ambayo nimeweza kutaka kuwajulisha wakaaji wa Baraka, ndugu na marafiki, waofisier na autorite mbalimbali na honorable wetu ambao wametoka tangu Kinshasa, Bukavu na wengine waliotangulia hapa. Hiyo ndio habari, lakini mwili utakapopelekwa kule kuna nafasi ambayo tunaendeleza maombolezo. Ese na maongelonge. Asante, ndio hivyo. Asante, nashukuru.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV. Kama nilivyokuambia kwamba ni meya wa mji wa Baraka Jack Mbucha Hussein anatoka kutoa hotuba yake ya kusema kwamba mwili unatakiwa kwenda kuhifadhiwa kwa sababu una wiki 2 sasa toka tariki 18 Julai mwaka huu. Mpendwa mtazamaji, mwili umefanya sasa ni wiki 2 huko katika chumba cha kuhifadhia maiti, na hivyo umetoka sehemu hadi sehemu. Ulivyoanza huko mjini Kinshasa, umeingia Goma, umeingia Bukavu, umefika Uvira na sasa umefika hapa mjini Baraka. Kwa hiyo meya wa mji wa Baraka Jack Mbucha Hussein amesema kwamba mwili unatakiwa kwenda kuhifadhiwa mida hii ya joto ambayo ni mida ya saa 7. Mida hii ya joto mwili unatakiwa kwenda kuhifadhiwa. Asante sana, endelea kufata yote ambayo atakwenda kupitikana hapa mpendwa mtazamaji katika haya maombolezo ya siku ya leo.
Kwa majina naitwa Kanunga Moningwa Tusuku Nkula Dieudonné. Mimi ni president wa conseil d'administration wa Generation. Sisi ni watu wa Generation Misanga pour le développement, en sigle ni GEMI DSBL, inayoongozwa na mwenyekiti Misanga, Benjamin Kanefu Misanga. Sababu gani tunavalia jezi hii? Sisi tunavala jezi kuja kuomboleza icône wetu wa Lulenge na espace Fizi Itombwe.
Asante sana. Labda watu wangependa kufahamu zaidi na zaidi kuhusiana na hichi chama chenu ambacho mmekuja kumsindikiza hayati Kaliba Mulanga Pardon.
Sawa, hii ni association, haiko parti politique.
Ndio.
Ina malengo za kwake. Tuna milite juu ya unité na leadership na development. Sababu tulienda kukuta probleme zenye zinakuwaka mu territoire yetu ama espace yetu ya Itombwe Fizi ni ubaguzi, na kama watu habako ini hawaweze kuendelesha, na ndio sababu jeune visionnaire Benjamin alipenda kuiga nyao za Kaliba. Sababu gani? Sababu leta yenye alikuwa na evre, wakati alikuwa anapana kazi hakuwa anachagua kusema kama huyu tu ni wa fulani ama huyu ni wa Lulenge ama huyu ni wa familia ya kwangu, na alipana makazi mu espace Fizi Itombwe na andeo ya Sud Kivu. Na ndio sababu sie ben kutaka kutafuta tutumike pamoja kwa umoja, tulitaka tu kuja kumuomboleza ikone wetu mwenye anatuacha.
Siku ya leo kulingana na ratiba ilikuwa imesemekana kwamba ni leo ndio tutakwenda kufanya mazishi pa Fizi Center, makao makuu ya tarafa, lakini cha kushangaza zaidi sana tena mwili umebaki hapa hapa mjini Baraka. Lipi ambalo unaweza kuambia watazamaji ambao wanatazama muda kama nao?
Bo kubenye biko na tuangalia kwa saa hizi tunasema mtu anakuwaka na famille tatu. Kuko famille spirituelle, famille politique na famille biologique. Maintenant ba organisateur kuliko comité organisateur na famille biologique. Na wao ndio walituma hizi programme zisimamishwe kwa leo, na sisi wenyewe hatujue sababu gani walisimamishwa. Yaani kesho sasa ndio tutapewa raporo ingine.
Na watu walikuwa wanategemea labda kutakuwa na maana pale ambapo alifikia kwenye uwanja wa Lumumba kulikuweko na viongozi wengi wa jimbo kama vile wa kitaifa, lakini walitegemea kwamba kutasemwa lolote, lakini hakukuweza kutamka lolote. Hivi tatizo ilikuwa ni nini?
Tatizo ni ile organisation, kulikuwa maitilafu na wakajiesikize wakasema yote itarudiliwa kesho.
Na mpango ukoje sasa wa kesho, ratiba ikoje ya kesho? Maana watu wataanza kukusanyika asubuhi sana na mapema, labda wasije wakakosea saa.
Sauf imprévu, mais kaya kupitia karatasi tunayo ni levée ya corps ku morgue itakuwa de 5h à 7h30 na wanaenda kukanisa ya Kadafi, na ni pale vingine vitafuatilia
Kanisa Kadafi hapa mjini Baraka za Fizi Center.
mjini Baraka.
Labda neno lako la mwisho kwa wote ambao wanakutizama kuhusiana na maombolezo hayo ya kiongozi hayati Kaliba Mulanga Pardon.
Sawa, kupitia kifo cha hayati Mulanga Pardone ni huzuni sana, anatuacha na pengo. Sababu gani? Acha nitume tu ujumbe kidogo. Kaliba ni mtu alifanya mengi, sio kusema sababu mtu alishakufa ndio tuanze kusema alikuwa tu mtu wa mema. Hapana. Kaliba alikuwa anabadilisha mtu jina. Mtu hakuwa na kazi, yeye alimpatia kazi. Mtu alikuwa mwalimu, yeye anamweka kuwa député. Mtu alikuwa NI, yani nouvelle unité, yeye anamweka anakuwa matriculé na anakuwa salarié. Na ile yote alikuwa anatia, anaua nyama, anakia kugabulia, anakia kukula batu na baraza.
Asante. Labda neno lako la mwisho kuhusiana na maombolezo haya kwa watazamaji wetu wa Tukutane TV.
Sawa, kadiri tulitanguliza kusema kilio ni mrefu, na kesho tutaenda hadi Fizi kwenda kuassister gisi tutamshusha ikone wetu ku dernière demeure ya kwake. Na kadiri tuliongea, tuna uchungu, ila tunajua kama tukubaki mayatima, tutahitaji jeunesse. Wabembe walisemaka mwana wa oo tikyo kela nyungu kama mama yake haiko kule chini, na ndio maana tunataka kusema hivi, wazazi bale wengine wenye wanabakia kupime kujitokeza mwingine mwenye kuwa na mila sawa vile ya Kaliba ya kukumbatia ya kutumika ile kisi kuku anatafutaka chakula anagabulia watu wote, na ndio objectif ya Jemide. Tunapaswa kuwa pamoja. Utenda kukuta mkamati yetu kuna Wafuliru, kuna Wanyindu, kuna Wabembe, kuna Wabuyu, tukue pamoja kwa maendeleo ya Fizi. Na tunaweza kusema tungali wachanga, lakini sio wachanga kabisa. Tunafungua mikono kwa wale wenyewe wanakuwa na moyo na mawazo ingine ya kutukomalisha, watukaribie, sababu sisi peke hatutaweza. Na ndio maana tutalia sana Kaliba, sababu Kaliba tulijua tulipasha chota nini mwa yeye. Asante.
Asante sana kwa muda wako.
Ndio ni mimi ndio nakushukuru.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV, na kuambia kwamba kuna mengi ambayo tutakwenda kushuhudia siku ya leo, na hapa unakwenda kumuona ni kiongozi wa CNPSC, Kamanda Amuri William Yakutumba, na amekuja kusindikiza mwili wa hayati Kaliba Mulanga Pardon katika vyumba vya kuhifadhia maiti hapa mjini Baraka. Na kama unavyoendelea kuona, hiyo ni delegation yake yote ya kamanda wa CNPSC William Amuri Yakutumba. Na hapo ni wakina mama wa hapa mjini Baraka wamemkuta hapo hospitalini, wanajaribu kumuomba kitu na anaendelea kuwasikiliza.
Niko hapa.
Ndiyo, kamanda huyo wa CNPSC anaingia moja kwa moja katika gari lake. Anaingia moja.